Msanii Rayvanny amemjibu Wakazi, msanii mwenzake Wakazi, baada ya Wakazi kumwambia aache utoto. Rayvanny anadai kwamba big point blow, akaweka mikono ya kushukuru, but mimi sitaki kushinda tuzo wala sililii tuzo, ninazo nyingi tu, ila I just need my respect acknowledgement. We, unajua ina cost activities ngapi kuwa best male au msanii bora wa kiume? Sio kigezo cha wimbo tu, maana kama ingekuwa kigezo cha wimbo tu Juma Jux, Mbosso au Mbosso wako wapi? Category sio lazima iwe na watu watatu watatu, watano au wanne tu, weka hata 10 kama wote wanastahili kuwania hiyo category. Najua zipo category nyingine, but unadhani kwa nini ilianza hiyo moja? Hiyo ni face ya awards na dalili ya mvua ni mawingu. No hard feelings since I don't deserve au sistahili. Nadhani ni busara kujitoa, then wanaostahili watashinda. Aliweza kujibu Rayvanny aliweza kumjibu msanii mwenzake Wakazi, ambapo Wakazi aliweza kumwambia Rayvanny aache utoto. Hili kuja baada ya msanii Rayvanny kuweza kudai kwamba anaweza kujitoa kwenye tuzo za TMA ambazo zilitangazwa na BASATA, Baraza la Sanaa Tanzania, TMA, ambapo alidai kwamba yeye katika kategori ambayo iliweza kutangazwa moja kwanza ya msanii bora wa kiume wa mwaka, basi iliweza kutangazwa ikiwa yeye hayumo kwenye hiyo kategori, ambapo alidai kwamba kategori moja yeye haiwezi ikawa na msanii wawili, watatu au wanne au watano. Basi kama inawezekana watu wanastahili, basi wangewaweka hata wasanii 10 kama wote wanastahili, akitolea mfano kwamba yeye hana shida ya tuzo kwa kuwa tuzo anazo nyingi. Rayvanny aliweza kutangaza kuacha mziki, lakini baadaye watu wengi walimjia juu kwa kudai kwamba anachokifanya Rayvanny sio anakuza mziki ila anadidimiza mziki. Mmojawapo aliyeweza kumjibu alikuwa ni msanii Wakazi, ambapo alidai kwamba Rayvanny aache utoto ambao haukuzi mziki, kwa sababu kujitoa sio kwamba unakuza mziki, ila unaendelea kudidimiza mziki, na tuzo sio lazima upate, ni inaokuza mziki wa Tanzania na inaweza kumkuza yeye mwenyewe. Na ndipo ambapo Rayvanny akaweza kumjibu Wakazi kudai kwamba yeye halilii tuzo kwa sababu kuna wasanii ambao wamefanya vizuri na sio kigezo kwa kuwa wimbo. Wengi walidai kwamba Rayvanny anataka kujitoa kwenye tuzo hizo kwa kuwa hakuwa na wimbo wote ambao ulifanya vizuri kwa mwaka 2023, ndio maana anaamua kujitoa, na ndio ambapo amekuja Rayvanny kwa kudai kwamba sio kwamba kigezo ni wimbo, mbona Mbosso na Juma Jux wana nyimbo kali ambazo zilitoa mwaka jana, lakini hawapo kwenye kategori hiyo. Hivyo yeye anataka kategori moja iwe na wasanii angalau kuanzia 10 kama wote wanastahili, ili waweze kushindana kiushindani zaidi. Endelea kufuatilia ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Subscribe, weka alama ya kengele ili uweze kupata taarifa mapema zaidi.